Ladies and gentlemen, good morning and welcome to Gachie Skyman TV, the tallest man in Black Africa. The government, through eCitizen, has introduced a pay bill for every transaction those customers who are being served. Tuseme kwa mfano pale hospitalini, for every transaction kuna zile pesa ambazo unafaa kulipa. And if you read the circular ile ya eCitizen, the government is saying that it has introduced an administration fee ranging between Kenya shilling 5 and 50 shilling. I want to give you an example of somebody who goes to maybe say a hospital, a hospitali yote ile ya kiserikali. You see, you are supposed to pay, say, for test, all the tests and medicine. You're supposed even to buy the medicine, maybe even kuko ndani ya hospitali, lab fee, card fee, name it. And for every transaction, you are supposed to pay certain amount of money. Mtu anaweza akaingia pale, kwa mfano katika hospitali, tuseme kwa mfano ya Mbagathi, au tuseme kwa mfano ya Kiambu au ya JM Kariuki kule Nyandarua, au hospitali yote ile. Ni mtu ni mgonjwa ameingia pale, lakini anapoingia pale, jambo la kwanza alipie kadi through eCitizen. You are charged say 10 bob. Utoke hapo uende kumwona daktari. Kumwona daktari, daktari anakwambia peleka kipimo chako katika maabara, lab test. Unaambiwa uende ulipe kwanza. Kulipa pale unapata the transaction maybe cost you 50 bob. Kutoka hapo unaenda mahali pengine, labda ni kupigwa sema kwa mfano picha, unataka kufotolewa x-ray na unaambiwa for you to do this you're supposed to pay this amount, so you pay through eCitizen. So you find that wakati mgonjwa anatoka pale hospitalini, by the end of the day you have maybe paid say Kenya shilling 500 in terms of transaction, and this process is repeated in every government institution. Wale mahali popote ambapo unaenda, tuseme kwa mfano Huduma Center, tuseme kwa mfano unataka the driving license ya miaka kama 10 hivi, and for every year kuna zile pesa ambazo utakuwa ukilipa. Unajua hapo mbeleni the transaction would be actually taken ikiwa pamoja, lakini hapa kile ambacho tunaona kwamba wakati wote ambapo unalipia kile kitu ambacho unalipia lazima ukilipie kikiwa kimejisimamia chenyewe. So the big question is, where is this money going? Hizi pesa zinaishia ndani ya mifuko ya nani? Hilo ni swali ambalo Wakenya wamekuwa wakijiuliza na bado hawajapata majibu. And why overburden Kenyans? Mtu ameenda kutafuta huduma, and don't forget that the service provider, if it is Safaricom, is still charging its money. Lazima kuna zile pesa ambazo watalipia, lakini sasa serikali inaingilia pale na inataka pesa zake zaidi ya zile ambazo the service provider is charging. And don't forget that the service provider is paying for taxes. So the big question is, why are Kenyans losing money in this way? Why is the government overburdening citizens? Why is the government, because when from all angles, utaona kwamba ukitazama vizuri sana utaona kwamba Kenyans are losing a lot of money through these transactions. And the big question is, how much money has been accumulated so far through this kind of transactions? And where is this money? And who is keeping this money? So these are the questions that Kenyans are asking. And when you look at it, you realize that the government is planning and scheming vile ambavyo watawaibia wananchi ambao wanafaa kuwa wanawalinda. And that is very, very shocking. And this is something that watu wengi hawaoni, na lakini jambo ambalo lipo pale na wananchi watazidi kupoteza pesa nyingi sana. And I think when the Auditor General comes in and the control of budget, this is one area that is going to shock Kenyans, because it is something that has been planned by the government. And just like the Hustlers Funds, unajua vizuri sana that there is the savings that goes with the Hustlers Funds. Wakati ambapo unachukua mkopo wa Hustler, kuna kiasi fulani ambacho kinatengwa in form of savings. And then the big question is, again, who is keeping this money? And how much money have been accumulated? And who is going to account for this money? For example, the government was to be asked how much money has been saved Wakenya wamewekeza pesa ngapi kutokana na hii mambo ya Hustlers Fund savings. So when you look at it again, you see something that is planned, something that is schemed to freeze the poor Kenyans from their hard-earned cash. Again, where we are doing this, utapata ya kwamba hawa watu wanazidi kuweka kununua furniture, samani ya thamani kubwa sana. Unapoenda ofisi zao, you realize that they are spending billions and billions of money just to furnish their offices, just to live a comfortable life. So when we look at it, we cannot escape kuuliza maswali hapa na pale, na serikali kile ambacho kinaonekana ni kwamba it look like the government is trying to look for money for campaign. The government is actually the appetite for money iko juu sana. Ile tamaa ya kutafuta mali, ile tamaa ya kutafuta pesa iko juu sana, kwa sababu huwezi ukawa kuna mtu ambaye analipia kodi alafu unataka mwananchi alipie direct. So this is something that people will keep on questioning. So we know very well that serikali inatafuta pesa za kufanya kampeni 2027, and there will be a big financial war, chest war ya campaign, kwa sababu the machinery, I think, for the campaign is being prepared for Kenya Kwanza to remain in power. And this one shows us how far, the extent to which the government can go to steal, because from all angles this is stealing, if you ask me. Kumwibia mwananchi maskini, kumwibia hustler ambaye unafaa kuwa unamlinda, ambaye unafaa kuwa unamwangalia, unafaa kuwa naongea mambo ya bottom up, but this is not what is happening, kwa sababu kile ambacho tunaona ni kwamba mwananchi wa kawaida ndiye anazidi kuumia, kwa sababu serikali inataka kubaki kwenye mamlaka, and I'm sure this money could be ending in some people's pocket, just a few, a class of few guys. And these people, ukiangalia utakuja kugundua ya kwamba ni watu ambao wamo katika serikalini. And sometimes I even don't know whether William Samoei Ruto understands what happens in the government. So kuna wakati ambapo aliulizwa na watu wa media wakati alikuwa na toa hotuba pale Ikulu, akaulizwa hizi pesa za affordable housing, how much have been collected? He didn't have a clear answer. And this one tells you kuna mambo mengi ambayo William Samoei Ruto hajui, and he needs to come out very clearly and tells Kenya hizi pesa zinaenda wapi, hizi pesa ambazo wananchi wanalipia kupitia eCitizen, and why are they being charged? Yet tunajua kwamba huduma hizi zinafaa kuwa ziwe pale bila malipo yote, kwa sababu wananchi bado wanalipia kodi wakati wote wanapata huduma fulani fulani. So again, ladies and gentlemen, again it is also important for the government to come out very clean and waambie watu ukweli, kwa sababu usipowaambia watu ukweli, basi tutakuwa na budi kuuliza maswali ambayo labda mngetumia muda wenu kutuelezea vile ambavyo mnataka watu wafanyie, because you see, you cannot create wealth by taking wealth. This is a bad mentality, and it is a mentality ambayo unapata na wale watu ambao wanaiba ng'ombe na wezi wanafikiri wanachukua mali ndio waude mali au wamiliki mali. So you take wealth to create wealth. What should happen is that we are supposed kutafuta mali, kuzalisha mali ili izidi kuongezeka, lakini sio kuchukua ile ambayo tayari wananchi wametafuta, sio kuchukua ile ambayo wananchi wanafaa kuwa wanajilimbikizia wao wenyewe. Sio, we don't work for the government. That's what is something that it should be very clear to the government. And you see, when somebody falls sick, mtu akiwa mgonjwa, sio kwa sababu anataka kuwa mgonjwa, hata kule kuongeza zile pesa ni jambo ambalo halifai kamwe. I don't know what you think, but from where I sit, the government is actually on the wrong side. The government is not transparent. That is my take. Guys, please like this video and enjoy your holidays. Bye bye.